Kenya imefanya kongamano lake la pili la wahandisi wanawake katika kaunti ya Nakuru, ambapo wameelezea wasiwasi wao kuhusu idadi ndogo ya wanawake katika taaluma hiyo, wanawake wakitakiwa au wakiwa ni asilimia 14 pekee kati ya wahandisi 30,000 waliosajiliwa nchini. Mwenyekiti wa kamati ya wahandisi wanawake nchini, Jennifer Chache, amesema idadi hiyo ndogo ikizingatiwa kuwa takriban nusu ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini ni wanawake. Wahandisi hao wametoa wito wa juhudi za pamoja za kuhamasisha wasichana na wanawake kushiriki masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati tangu hatua za awali za elimu ili kuongeza idadi ya wanawake katika taaluma ya uhandisi.
Almost 30,000 engineers we have, women make up 14%, approximately 14% of that specific register. So there needs to be greater initiatives to promote or to bring up the numbers. Industry should create opportunities probably that are tailor-made for women engineers specifically. And maybe in the opportunities they create, they can deliberately put in a criteria that speaks to the women engineers, which will encourage them to take up the positions that are there.
When you look at the education system in the country, we have almost 50% of women in the university. But out of this number, very few women are registered in courses in STEM.
Engineering at its best is an act of service, and that is why your profession matters so deeply. But allow me to challenge you. As AI advances, as smart cities emerge, as robotics reshape industries, as data becomes the world's new currency, do not only ask, what can technology do for our profession? Ask, what should technology do?